Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye baada ya Paula kuweza kufunga ndoa, watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini Juma Lokole ambaye ni mjomba wa Paula na msemaji wa familia ya Masanja, yani msemaji wa familia ya Kajala wa Masanja, ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na safari nzima ya Paula mpaka anakuja kuingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia aliweza kuzungumzia swala zima la Rayvanny. Wengi walikuwa wanafahamu ya kwamba Rayvanny na Paula wapo pamoja na wamerudiana, na hii ni baada ya siku chache tu zilizopita Rayvanny aliweza kuposti picha ya Paula na kuweka vimoji vya makopakopa kibao. Kwa hiyo hili swala la ndoa limeweza kuibua mambo mengi sana. Sasa kwa upande wa Mwijaku ametokea kuonea huruma Rayvanny pamoja na Harmonize baada ya Paula kufunga ndoa na Bwana Ali ambaye ni Mnigeria. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku aliweza kuposti posti hii ambayo alikuwa ameposti kwenye ukurasa wake wa Twitter. Mwijaku bwana alianza kukuposti picha ya ndoa ya Paula. Hapa anaonekana Paula akiwa na mume wake, halafu akaandika yafuatayo: mikosi mingine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe poli, nimekaa pale CMG natangaza kipindi hashtag LT, kwamba mtoto hajamaliza hata masomo yake hata shule, lakini mama yake ameanza kumuhusisha na masuala ya zinaa ya ukubwani. So ameona kama ni laana vile. Lakini hili Juma Lokole alitolea ufafanuzi kwamba Paula alikuwa sio mwanafunzi tena, ambako alikuwa anasoma chuo Uturuki, alifeli masomo yake, na baada ya kufeli mtihani ilitakiwa aweze kurudia na kusoma tena kwa miaka miwili ili aje kufanya mtihani, na hii ni sheria ya chuo ambacho Paula alikuwa akisomea masomo yake ya udaktari. Kwa hiyo akaona ni bora arejee nyumbani Tanzania kuliko kuzeekea chuoni. Kwa hiyo Paula hakuwa tena mwanafunzi. Na hapo hapo pia Juma Lokole akaongezea lengine ya kwamba Paula anakwenda kusomea masomo ya uhudumu wa ndege. Kwa hiyo atakwenda kusomea Dubai, na kwa miaka 4 Watanzania hawatamuona Paula kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Anaondoka mwezi wa 9 na atakuwa yupo Dubai akipata hayo mafunzo yake. Kwa hiyo hapa Mwijaku alikuwa hajajua kiundani zaidi kuhusiana na swala zima la Paula kimasomo. Kwa hiyo akawa ameposti hapa na kudai kwamba hata mtoto mwenyewe hajamaliza shule, kwa hiyo wanakuja kumuhusisha na zinaa ya ukubwani. Lakini kwenye caption hapa Mwijaku akaandika na muwaza hashtag Vanny Boy na hashtag Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa useme kila mtu aipate. Kamalizia kuandika hivyo kwamba anawaza Vanny Boy, Rayvanny pamoja na Konde Boy wana hali gani baada ya Paula kuweza kufunga ndoa. Lakini kwa upande mwingine, maoni ya fans ambao wanamfuatilia Mwijaku kupitia posti yake, kila mmoja ameweka maoni yake hapa. Huyu wa kwanza anasema sasa unataka wamlazimishe shule na akili hana. Huyu mwingine anasema acha uchawi. Huyu mwingine anamtukana Mwijaku anasema hapo utakuta unatamani ungeolewa wewe, unakela sana kubwa jinga. Huyu mwingine anasema unatamani wewe ndo ungeolewa hapo. Huyu mwingine anasema ndoa sio zinaa. Huyu mwingine anasema mimi namuwaza Vanny Boy hapa, nimechoka kabisa. Huyu mwingine anasema kama na wewe ni msoma komenti, angalia watu jinsi ambavyo wanamtukana Mwijaku. Huyu mwingine anasema DC mwenye mauzoefu yake ya mambo ya mahusiano na ndoa kashasema mimi ni nani nipinge, vina muda basi, sie tupo hapa hapa tunasubiria kuona ndoa hiyo ikidumu. Huyu mwingine anasema shida sio kuolewa, shida huyo manzi kichwa Hicho ni kibovu, drama nyingi kama mama yake. Huyu mwingine anasema unalia kubwa zima, kisa mtoto wa watu kaolewa, ulitaka ukaolewe wewe. Huyu mwingine anasema hamna ndoa hapo, watu hali ngumu nao wanatafuta kiki wauze tu. Huyu mwingine anasema kwa huyu mtoto si alienda kupakwa majivu juzi tu kanisani, halafu leo tunaambiwa kaolewa na shehe. Story ni nyingi sana. Tumalizie huyu wa kwanza anasema acha ujinga wewe, wakizini unalalamika, wakifuata taratibu unalalamika, shida yako ni nini? Acha kupangia watu maisha, subiri hako kabinti kako kapate kimo, wauni wakakamie, wauni wakashone, na wewe ukiwepo duniani. Kwa hiyo maoni ni mengi sana baada ya Mwijaku kushare maoni yake kuhusiana na ndoa hii ya Paula, lakini pia akiwaonea huruma Rayvanny pamoja na Harmonize. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini ni kusikia kwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi, subscribe na turn on notification ili usipitwe na story zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia.